Na kuna talaka ambayo ni munjaz na kuna talaka ambayo ni muallaq. Kwa munjaz ni ile talaka ambayo maana yake yatoka tu bila ya kufungwa na kitu chochote. Na kuna talaka ambayo ni muallaq. Muallaq maana yake mwanaume ameifunga talaka na jambo. Ukiingia mwezi wa Shawwali tu, mwezi mwandamo ukionekana, wewe si mke wangu, nimekuacha. Hiyo ni talaka muallaq. Na hii ni muallaq mahdh, wanasema ahlul ilm. Kiingia tu Shawwali, madamu huja kengeusha lile tamko, hujabatilisha yale maneno, hiyo ni talaka. Sasa katika hili kuna mambo ya aliyamin. Mtu anaweza kumwambia mkewe au akazungumza, mimi nikizungumza na mtu fulani, kwa mfano mwambie bwana wewe na wewe bwana, ikitokea siku nimekuzungumzisha wewe, mke wangu nimemwacha. Vipi talaka? Yani siku akizungumza naye talaka imetoka au haijatoka? Nani atajibu? Nikisema bwana, siku nikizungumza na wewe, siku nikizungumza na wewe, basi mke wangu nimemwacha, au kile kipenzi changu kule si mke wangu tena. Ni talaka au si talaka? Siku yani ikitokea sasa nimekwenda nikamzungumzisha mtu, inakuwa ni talaka si talaka? Hii ni yamini, kwa sababu hakuna mafungamano ya kuzungumza na sahibu yako na kuachika nani? Mwanamke. Siku ukimzungumzisha huyo mtu atakiwa utoe kafara ya yamini. Sura ya tatu, ukimwambia mwanamke siku nikikuona umeingia nyumba ile, wewe nimekuacha, ni ndo talaka yako. Wanasema ahlul ilmi hii ni baina ya mahdh wal yamin, yani ta'liq al mahdh wal yamin. Kwa hiyo hapa ataulizwa nia ya yule aliyosema kumwambia mkewe, yani mume, ukiingia nyumba ile nimekuacha, ulikusudia tahdid, kumtisha mkeo na kumzuia kuingia nyumba ile, au ulikusudia kuwa ni talaq? Na haya ndio maeneo inda alqadhi mtu anaulizwa nia yake ilikuwa nini, sababu yataraddad baina al-yamin wa baina ايش? Ta'liq al-mahdh. Tuko pamoja hapa? Hau hapana wanafunzi wako likizo, sio ni watu tumbona tucheleweshe tutaka hizo sababu. Pia mniambie, sio hapa hapana wale talabatul ilmi